Mtazamaji wa Njaro TV, kama ndo unaiona video hii kwa muda huu, hii ni Njaro TV na Njaro Media, wakali wa update. Na hapa leo tupo katika uzinduzi wa visualizer ya wimbo ambao wameshirikishana TID, Fama pamoja na Micky Singer. Nafikiri mnaelewa vipaji vya hawa vijana, lakini uzinduzi huu unafanyikia hapa Talatala. Sasa tutapiga story na Micky Singer ili tuweze kujua mengi ambayo yanaendelea, hii collab ilikuweje, lakini Micky Singer pia tuko naye hapa, atatueleza mengi kuhusu mziki wake. Micky Singer, mambo vipi?
Kama kawa.
Mambo naye.
Alhamdulillah, Mungu mkubwa.
Hongera kwanza kwa kazi nzuri unayoifanya.
Asante sana sana.
Mzee, you are very talented na kipaji chako tunakiona sisi ambao tupo karibu tunashuhudia hapa kwenye live band ukiwa unafanya mziki, lakini since umetoa ngoma zako za mwanzo zile, kipaji ni kizu, yani una kipaji kikubwa sana.
Asante sana.
Sasa kwa leo nilikuwa natamani kufahamu katika uzinduzi huu wa visualizer ya nyimbo ya Nairobi. Cha kwanza, idea ya nyimbo ya Nairobi nani aliitoa?
Mimi
Ilikuweje? Na mlikuwa sehemu gani wakati unatoa hiyo idea?
tulikuwa nyumbani kwa Fama, tulikuwa na beat fulani tulikuwa tunasikiliza. Nikamwambia nikawa kuna kitu nakiimba namwimbia Fama sikioni, nikamwambia Fama, mbona kama kuna kitu fulani kinakuja kibovu hivi. Fama bila kuchelewesha akamwambia twenzetu studio. Yeah, kutoka hapo tukaelekea studio tukatengeneza muziki.
Okay, na TID wakati huo ulikuwa na Fama, lakini TID alikuja kuingiaje?
Baadaye baada ya kufanya ile ngoma tukaanza kusema kabisa hapa ili jambo hili, kwa sababu ukiangalia brother TID yeye na Kenya ni damu damu. Kwa hiyo tukaona kabisa hapa hii shughuli ili iwe ina blessing lazima tumshtue Mshua. Yeah.
Mmefanya kazi nzuri sana. Kwa nini mlichagua Nairobi?
Wewe ukifuatilia historia ya Nairobi, Nairobi ni watu ambao wanasikiliza muziki mzuri, sawa, na pia wanajua kitu kizuri. Mbali na hivyo, ukifuatilia historia ya nyimbo yote yenye title ya Nairobi huwa ni nyimbo nzuri na muziki mzuri. Kwa hiyo tulijaribu kwenda tofauti kidogo. Yep.
Wakati mnampelekea TID ili wazo, yeye alisemaje? Alichukuliaje?
Hatukumpelekea wazo, tulimpelekea wimbo.
Akasemaje?
Yeye moja kwa moja akasema naomba mnipeleke studio nikaingiza kipande changu. Simple. Yeah.
Na ngoma ikatoka.
Yep.
Nasikia ni ngoma ambayo pia inafanya vizuri outside the country. Hii kwenu mmeipokeaje?
Ni kubwa. Mimi nilitegemea hivi vitu. Unajua? Nilitegemea hata hivi leo utanioji hivi. Kwa sababu kabla yote nilimwambia Fama, fuatilia historia hii kitu kinacho, yani title ya Nairobi. Nyimbo zote zenye title ya Nairobi huwa ni nyimbo ambazo zinaishi. Kwa hiyo inaweza leo isiti ikaiti baada ya miaka miwili. Nukuu maneno yangu. Inaweza ikaiti leo au isiti, lakini baada ya miaka miwili ikaiti au miaka mitatu hata 10 ikaja kuiti. Kwa hiyo that's good.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mlikuwa katika kundi la The Mafik, lakini sasa hivi tumekuona kwamba unafanya mziki peke yako. Yes, na sasa hivi upo Dodoma. Labda ilikuweje mpaka sasa hivi unafanya mziki peke yako na wakati ulikuwa kwenye kundi la The Mafik?
Nisingependa kuiongelea sana hilo swala, lakini all in all mimi sipo tena The Mafik na nimerudi kuwa yule Micky ambaye nilikuwa mwanzo.
Ni kwamba ulikuwa kuna ugomvi au?
Hamna ugomvi, maisha tu. Unajua kwenye ukuaji kila mtu anachagua njia yake. Kama ukifuatilia kuna baadhi ya lebo nyingi zimeacha wasanii ambao sasa hivi wanajitegemea. Kwa hata mimi pia imekuwa hivyo. Kwa nimeona kabisa na dissolve sasa hivi kwa ukubwa wangu, I can do my own.
Okay, ina maana wewe ndio umetoka The Mafik au lile kundi limevunjika?
The Mafik haiwezi kufa. Yaani The Mafik itabaki kuwa The Mafik hata kama mimi nikiwa sipo watakuja members wengine, The Mafik iko pale. Yeah.
Kwa wewe mwenyewe ndio umetoka, maana yake ndio kama unavyozungumzia ukuaji, wewe ndio umetoka peke yako.
Yeah, nimekuwa sasa, acha nikajitegemee. Yeah.
Unafikiri nini changamoto ya makundi mengi kuvunjika au kutokuwa na maelewano?
Siwezi kuzungumzia wengine kwa sababu experience yangu fupi ambayo nimeikuta kwa upande wangu. Unajua kuna hichi kitu watu wengi hawakijui kwamba kuna mmoja anaweza kukuta akajiona yeye ni beta kuzidi kila mtu. Kwa hiyo hivyo hamwezi mkaendelea. Kwenye namba 10 hauwezi kufika 10 pasipo kuanzia moja. Kabisa.
Okay. Nimeona pia kuna clip umeiachia ukawa umemtagia Chino Wanaman ukasema kwamba unaweza ukaliachia. Nataka kufahamu kwamba ni ngoma mmerekodi na Chino Wanaman, na je, ni ngoma aina gani? Kwa sababu Chino Wanaman tumemzoea mzee wa mapiano, na je, mzee umepinduka kwenye upande wa mapiano ama iko vipi?
Mapiano naweza nikaingia muda wote, lakini kama ukisikiliza vizuri ile clip, kulikuwa kuna nina rekodi kitu, kuna kitu nilikuwa na rekodi pale.
Chino alikuwepo pia pale. Na ni nyimbo ambayo iko tayari. Nimemwambia kabisa Chino, popote ulipo Chino, nikilewa hii nyimbo naitoa. Nimemaliza, nikilewa hii nyimbo naitoa. Kwa hiyo aendelee kuzunguka zunguka, nikilewa naitoa.
Okay.
Siku nikinywa tu mtungi chwa naiachia.
Okay.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnafanya live yenye viwango sana.
Yeah.
Sijajua kwa sisi ambao tumekushuhudia na baadhi ya mashabiki ambao tumeona wakiwa wanashuhudia live performance yako, ni miongoni mwa wasanii ambao mnaiweza live. Ulishuhudia live ya Mbosso wiki iliyopita, ilikuwa usiku wa Power. Ile live unaizungumziaje ya Mbosso?
Ah, Mbosso mimi namkubali, unajua. Is one of my good friend na brother, ndugu yangu, mshauri wangu. Mimi vitu vingi huwa ananishauri yeye. Kwa hiyo namuaminia, yani ni is the best one. Kwanza yani haichoshi, unajua kama una kumbukumbu vizuri, kama ulikaa mpaka tulikuwa watu walikaa mpaka saa 11, saa 10. Kwa hiyo haichoshi, ni mnoma.
Okay.
Yeah.
Tumeona mwenzako Mbosso amekuja na EP. Tutegemee na wewe kuja na EP au ni lini au yupo tayari?
Mimi uje nina sio tu EP, na album mbili.
Okay.
Yaani nina ngoma ambazo zinafika album mbili.
Okay.
Umeelewa? Yaani nina ngoma ambazo zina yani nina ngoma zimejaa rundo hivi. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye kuangalia. Nahisi after 3 songs then EP.
Okay. Na upo kwenye management au unajisimamia mwenyewe?
Ah, mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe.
Maana yake ikitokea management inataka kukusimamia, mlango iko wazi.
Milango iko wazi kabisa, lakini pia tunaenda na terms kwa sababu tulipotoka huko najua kulikuwa ni management kubwa ambayo nikizungumzia kwa kibongo bongo hakuna management kama ile. King Solomon unajua ni King Empire ni bonge la management ambalo halijawahi kutokea hapa Tanzania.
Okay.
Ya tuseme Kiafrika kabisa.
Unajua sisi mashabiki kuna wakati tunasikiliza ngoma za wasanii, tunaona hii ngoma ni kali. Yaani kila mshabiki anaweza akawa amekufahamu kulingana na ngoma yake tofauti tofauti. Lakini nilikuwa nataka kufahamu kwa wewe kama wewe, ni ngoma gani ambayo wewe ndio ilikutoa kabisa kwamba hii ndio imenitoa?
Wanijue.
Wanijue. Hivi ile idea ya Wanijue ilikuweje?
Wanijue bwana, kipindi kile mtu kila hujai kitu hii swali lishaulizwa sana na nilishalijibu. Nilikuwa mimi kipindi kile nilikuwa na hali ngumu kinoma noma. Kwa hiyo kiasi kwamba nikanawaza da, sijui nikakope, sijui nikaibe nini. Lakini nikaona mbona kama ninaweza nikapata kitu kupitia hii. Kwa sababu watu wengi wanapitia ile struggle ambayo nilikuwa naipitia. Nilikuwa sina kazi, sina mchongo, nimekaa ghetto, sina lolote. Mwelewa, mimi nilikuwa napiga tu simu, napiga virungu mama nini hivyo. Kwa hiyo kutokea pale nikaona kabisa hii mbona kama naweza nikapata kitu, nikachukua beat, nikarekodi, nikajirekodi, nikaposti zangu TikTok, nikalala. Asubuhi nakuta niko viral.
Hongera sana.
Asante sana.
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanafuatilia mziki wako, lakini pia kwa watu pia ambao hawakufahamu pia?
Kwa watu ambao wanifahamu, mimi naitwa Micky Singer, mimi ndo yule yule wanijue. Yeah, na pia kitu cha kuambia msiache kunisupport kwa sababu mengi mazuri yanakuja, kwa sababu by the way nina collab Nigeria ambayo Mwenyezi Mungu akijalia hivi soon inaweza ikatoka hivi karibia soon.
Umepiga na nani mzee?
Na Ricky Hassan.
Okay.
I think unamuelewa Ricky Hassan.
Hongera sana.
Yeah. So soon inakwenda kuwa released. I think kama sio mwisho wa mwaka katikati hapo. Yeah. Kwa hiyo mimi naomba mniendelee kusupport na mziki mizuri mingi nakuja. Kama mliweza kuniamini kwenye Wanijue, Sitaki Ndoa na Roga yote, ninakuja vingine.
Yes.
Sasa hivi nakuja kivingine kabisa. Kininja.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tupo pamoja.
Poa.